Safari ya dharura, safari inayopaswa kuashiria mwisho wa kilio chao, machozi yanayopaswa kuwa mwanzo wa mchakato wa kutafuta majibu ya maswali yao. Ni kitendawili cha mwindaji kulazimishwa kuondoka mawindoni kwa sababu hakukaliki tena. Masomo waliyodhani yataimarisha mustakabali wao sasa yanavurugwa na vitendo vya kigaidi.
Kuna furaha na pia machungu mengi kwa sababu tumewapoteza wengi ambao ni marafiki zetu, mtu ambaye tulimjua kwa jina, kwa sura, tuliinteract na yeye.
Sidhani kama maisha yangu yataendelea vizuri kwa sababu hakuna kitu nilibeba.
Safari hii ina uhusiano wa kuwepo hapa kwa jamaa na marafiki katika uwanja wa Nyayo. Mwisho wa safari ya Garissa itakuwa afueni kwao. Wengine wamekita kambi hapa tangu asubuhi. Kinachowaweka hapa ni hamu ya kujua waliko wanao.
Hata vile alienda huko hakufurahia, alienda kujaribu kama wanaweza patia yeye transfer letter aende hata Moi, walikataa. Walisema ati kwa nini hataki kuenda huko juu huko pia watu wanaenda tu. Sasa ilibidi aende tu.
Huyu binti alinitumia ujumbe mapema asubuhi saa 1:26, na ujumbe ulisoma kwa lugha ya Kiingereza ukisema tu, "Uncle, we have been attacked by the Al-Shabaab inside the school. Please remember us in your prayers."
Maombi yakafuatiwa na safari kupapatika. Wamekuja wakiwa tayari kwa safari hii kwa sababu hawajui kwa hakika ni lini watapata majibu ya kuridhisha. Wanapitia orodha zilizo hapa wakitaka kujua iwapo kuna chochote cha kuwapa matumaini. Wengine wanapata afueni, wengine wanaambulia patupu.
Ni mteja tangu tu siku hiyo ya Jumatano hawa walipofahamia hiyo university, namba ya Eliud haipatikani, ukipiga tu yeye ni mteja mpaka sasa.
Naomba tu Mungu juu amepatikana kama bado ako hai, lakini unajua tutasikia tu vizuri akiingia, ndio tutasikia kama tumekuwa released.
Kwa wengi waliofika hapa majira ya asubuhi wakiwa na matumaini kwamba watawapata wana wao, matumaini hayo yanaendelea kufifia, na hii ndiyo sababu.
The students are on their way, some of them to Nairobi and some to their homes, to Kitui, to Mombasa, and to other places in the country that they came from.
Mwanzo walifahamishwa kuwa wanafunzi wote wangeletwa hapa, sasa sivyo tena, na hawakufahamu hayo hadi ilipofika mwendo wa saa 8 hivi. Sio wanafunzi wote wanakuja Nairobi.
Hakuna ile clear cut information ya kusema fulani fulani ako pahali fulani fulani. Tujui nani wale ambao hatujui ako kwa hiyo list, ako kwa ile wale ambao hawajaonekana, kwa sababu tukiwa hapa tumeambiwa kuna watu wengine ambao hawajaonekana.
Licha ya mchanganyiko ulioko katika uwanja wa Nyayo, wengi wana matumaini watawapata wanao wakiwa hai. Anne Mawathe, Citizen Nipashe.